Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka na nampenda Yesu. Leo nataka ni tafakari na wewe. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni wakati ambao naenda kutafakari na wewe neno la Mungu kwa ufupi. Nataka kuzungumza kuhusu upendo. Uliwahi kupendwa? Uliwahi kupenda? Uliwahi kuumizwa? Uko upendo wa Mungu. Mimi sizungumzi upendo wa kimwili. Nazungumza upendo wa Mungu unaopita fahamu zote, unaopita akili zote, upendo ambao haupungukiwi, upendo ambao haukati tamaa, upendo ambao haugairi, upendo ambao umeniokoa mimi na wewe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Bwana asifiwe. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini na asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Leo ulimwengu unahangaika kwa sababu watu tu wamekosa upendo. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yesu Kristo ndiye peke yake ambaye alifanyika upendo. Alikubali kuacha kiti chake cha enzi akaja katika ulimwengu kwa ajili yetu. Nina uhakika ya kwamba nazungumza na mtu ambaye upendo umepotea kwenye maisha yake. Hauoni tumaini. Watu uliowategemea wamekuacha. Nataka nikwambie bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anaweza kukusababisha ukapenda tena. Familia leo zinateseka, watu wengi wana maisha magumu na mateso kwa sababu ya kitu kinaitwa upendo. Upendo ni karama na iachilia kwako. Mungu akupe neema ya kupenda watu ambao hawapendeki. Yesu alitupenda, ndio akaamua kuacha kiti chake cha enzi, akavaa mwili, akaja kwenye ulimwengu akatuokoa. Ili uone upendo wa Mungu, chukua ile hatua ya imani ya kuokoka. Mpatie maisha yako, muamini, utaokoka kwa imani. Warumi ile 10:9 anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Ukiokoka si wewe utapenda, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako ndio anakuwezesha kupenda. Lakini nitakusomea Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu na fadhili, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Je, kuna watu ambao uliwahi kuwapenda wakakuacha? Anza kuwapenda tena, anza kuwavumilia tena. Je, tunda la Roho liko ndani yako? Tunda la Roho ni uvumilivu, kupenda watu, kuthamini watu, kusaidia watu, kutokuwa na manunguniko kwa Mungu. Watu mnaonitazama leo, upendo umepoa tu kwa sababu huna fadhili, huna utu wema. Wewe ni mtu tu wa matukio. Nazungumza na kijana ambaye kazi yako ni matukio. Leo umelala huku, kesho umeamkia huku. Leo umetapeli huku, kesho umemsumbua mzazi, kesho umeenda disco hili, kesho umemtia msichana mimba, na we binti, kesho umemtapeli huyu, kesho umefanya hivi. Hakuna upendo ndani yako. Mungu akupe upendo. Upendo wa Mungu ukichipuka ndani yako, hauwezi kufanya mabaya, kwa sababu mtu unayempenda unatamani awe na furaha. Na mimi nahubiri upendo wa kiungu, kumpenda mtu ambaye hapendeki. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na Biblia inasema tena katika kile kitabu cha Wakolosai 3:23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo, maana adhulumie atapata mapato ya udhalimu wake. Anasema ukipenda mtu penda kwa Bwana, si kwa ajili ya kurudishia upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kukana nafsi yako kwa ajili ya mtu mwingine. Upendo ni kukubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Kufaje? Kufa maana yake kuchukua kumpenda mtu ambaye avumiliki, kumsaidia mtu ambaye hawezi yani abebeki. Na Mungu atakupa hiyo neema katika jina la Yesu. Biblia imesema tena kwenye kile kitabu cha Wagalatia 14 anasema maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Hivyo unataka kutendewa mema, tenda mema. Unataka kubarikiwa, bariki. Unataka kuhudumiwa, hudumia wengine. Unataka kupata Vitu, wape watu vitu na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Leo nataka niombe na watu ambao wameumizwa. Roho Mtakatifu aliyeniita atahakikisha neema inarudi kwako. Baba, natamka amani, upendo wako Mungu ukatawale katika maisha ya watu hao. Wewe ambaye ulikataliwa, pokea kipawa cha kupendwa tena na kupenda katika jina la Yesu. Mpende Mungu. Biblia ikasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu atakuwezesha kupenda wengine. Ukimjua Mungu atakuwezesha kufadhili. Ukimjua Mungu atakupa amani. Ukimjua Mungu utaona upendo wake katika maisha yako. Basi nitakushare na wewe neno hilo na Mungu atakutetea katika jina la Yesu. Shalom, shalom.